Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. It's another time, karibu sana kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number one kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, Facebook ni J&R Mtita TV, Threads na TikTok ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kupimp au kuboresha muonekano wa gari yako, ambao wanapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi ndio maskani yao, na baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Jana ilikuwa ni siku nzuri bwana kwa Young Africans, bao 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea kule nchini South Africa. Ilikuwa ni siku nzuri, burudani mbalimbali zilikuwa zikiendelea pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Squad mpya ya Young Africans ilitambulishwa mbele ya wanachama na mashabiki wa Yanga Africa. Mbali na hapo pia hata mashabiki wa timu nyingine waliona kupitia runinga na ambao wengine walifika pale uwanjani. Kikosi cha Young Africans 2023 2024 kilikuwa na golikipa Metacha Mnata, lakini pia mabeki Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Jonas Mkude kutokea Simba Sports Club na kujiunga na Young Africans, Maxi Nzengeli fundi kabisa Mudathir Yahya, Kennedy Musonda, Dennis Nkane, lakini pia alikuwepo Mahlatse Skudu Makudubela ambaye pia alianza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini sabu na ambacho kilikuwa kikosi cha pili, maana Mwalimu Gamondi alifanya mabadiliko kwenye kikosi cha kwanza kwenda kikosi cha pili kwenye kipindi cha pili. Kulikuwa na golikipa Djigui Diarra, Yao Kouassi, Joyce Lomalisa, Ibrahim Bacca, Gift Fred kitasa kabisa huyo, Zawadi Mauya, fundi Faridi Musa, Salum Abubakar Shwaboi pia jana alicheza, Clement Mzize anaungana na kikosi cha Young Africans msimu ambao unaofuata, Crispin Ngushi ambaye kiwango chake kimefufuka upya kabisa, jana aliupiga mwingi sana, lakini pia anaungana na wenzake kwenye kikosi cha mafanikio kwenda 2023 2024. Jesus Moloko, huyo wenyewe wanamuita Yesu wa Kongo, naye anaungana na Young Africans. Khalid Aucho kutokea pale Uganda, East Africa, yuko bado Young Africans. Zizu Pacome naye ameungana na Young Africans kutokea pale ASEC Mimosas. Stephane Aziz Ki anasalia bado. Abu Twalibu Msheri golikipa nambari 2 wa Young Africans naye alikuwepo siku ya jana, lakini hakupata nafasi ya kucheza. Tunaona jana Metacha alianza, lakini akafuata Djigui Diarra. Mfumo ambao amecheza jana Yanga ulikuwa ni 4-3-3. Hiko ndio kikosi cha Yanga msimu huu ambacho kilitangazwa pia siku ya jana na kilicheza kwenye mchezo wa jana. Sasa kumekuwa na wachezaji ambao wamefanya performance nzuri, lakini hapa tugusie baadhi ya wachezaji ambao wamecheza siku ya jana na tukiangalia katika nafasi zao walikuwa vipi. Na Gamondi ni jasiri wa maamuzi bwana, kila wakati. Tumeona kati ya wachezaji ambao wameanza katika mchezo wa jana wa kirafiki dhidi ya timu ya Kaizer Chiefs, kocha Gamondi ameamua kuanza na vijana chini ya miaka 23. Tuliona Kibabage, Dickson Job, tuliona Kibwana, tukamwona Nkane, Maxi Mpia Nzengeli pia. Fahamu huyu ni kijana chini ya miaka 23 naye ambaye ameanza na ameasisti bao la kwake Kennedy Musonda. Ubora wa Yanga, kila mchezaji aliyepata nafasi na kuanza ameonekana kuwa bora na kuimarika chini ya benchi la Gamondi, kocha mpya huyu wa Young Africans ambaye ni raia wa Argentina. Golini kulikuwa na Metacha Mnata bwana. Metacha huyu kipa aliyekamilika na amekomaa licha kupitia changamoto zote katika maisha ya soka, ila ameendelea kuwa bora kwa 100%. Metacha ameiva sasa na amekomaa kwa kila jukumu ndani ya Yanga. Walinzi wakati bwana alikupo Bakari Jobu ameonyesha maelewano yao bora, utulivu na umakini kama ilivyo awali. Wanaongea na wanatoka kwa maelewano kila wakati pale ambapo kwenye mchezo huo wa jana walikuwa wakionekana. Walinzi wa pembeni Bwana, hawa ndio best signing kwa upande wa wachezaji wazawa ndani ya NBC. Kulikuwa na mshikaji ambaye anaitwa Nixon Kibabage, anaenda kuipa Yanga mafanikio msimu wa 23-24. Kibabage ana mwendo, ana control, hajui kukata tamaa. Utofauti wa Kibabage na vijana wengine, yeye anafunga na anatengeneza nafasi pia. Kibwana anaendelea kuwa mlinzi mwenye sifa ya ulinzi, sio jambo rahisi kwake kugeuza njia ya kupita. Ni bora sana kwa timing ya adui wake, hata awe na kasi kiasi gani. Viungo sasa wa Dar Young Africans, Jonas Mkude, Mudathiri. Jonas bado anaendelea kuonyesha ukomavu, uzoefu, juhudi na kipaji chake katika eneo la kiungo. Ni ngumu sana kumuelezea Mudathiri kwa kazi yake uwanjani, anafanya kazi zote safi na chafu uwanjani. Wings, bwana bwana, kulikuwa na Skudu, Nzengeli na Nkane. Haukuwa usajili wa malengo kwa Yanga, bali huu ni usajili wa mateso kwa mafullback ndani ya ligi, hata kimataifa pia. Wana kasi, wana maamuzi na hata umakini pia. Skudu anacheza boli alafu anakupa na burudani ndani yake. Lengo ni kuwapa Yanga mafanikio lakini pia hata burudani. Siku ya jana bwana, ndugu zake walikiona cha moto. Katika eneo la ufungaji, Musonda ana umakini mkubwa sana kwenye kufunga, ila ni nadra sana kuona Musonda akifunga goli la kawaida. Muda mwingi Musonda huwa anaonyesha sanaa ya ufungaji magoli. Positioning yake ni bora, Musonda ana kasi, mchezaji ambaye anaheshimu sana kitu ambacho anakitaka. Muda mwingi anakuwa sahihi sana. Ila huu upande wa Kibabage na Skudu bwana, hebu niambie jana ulionaje? Ulikuwa ni upande wa moto sana. Sasa tuachane na hayo, twende kwenye komenti za wachambuzi wa kandanda, wachambuzi wa kabumbu, wachambuzi wa soka, wachambuzi wa football. Hapa nimepita kwenye peji ya Instagram ya George Ambangile yenye wafuatiliaji takriban milioni 1.4 au followers milioni 1.4. Mchambuzi maarufu sana, mchambuzi maridadi, mchambuzi nguli kutoka pale Wasafi Media, na hapa hata Tanzania amejinyakulia umaarufu mkubwa kutokana na aina yake ya uchambuzi kuwa na fact. Yeye kwa upande wake George Ambangile, kocha huyu wa mpira, amemsifia Maxi Mpia Nzengeli. Yeye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba Maxi amewapa ladha wananchi katika dakika 45 za mwanzo. Ukiwapa performance kama hii zaidi mara kwa mara, basi ujue hawana baya, watakuimba sana. Sio shida zao kabisa kumuimba mchezaji anayeupiga mwingi na ustadi wa hali ya juu. Najiandaa kwa kuangalia zaidi na zaidi, nijue position yako bora na nini unaweza kufanya zaidi on and off the ball. Huyo ni George Ambangile, yeye anasema anajiandaa kumuona Maxi kwenye position nyingi zaidi ili amuone ni bora yuko wapi. Hebu nipe maoni yako wewe. Jana kwa mpira ambao ameupiga Maxi Mpia Nzengeli, unampa Maxi ngapi? Lakini ungependa kumuona zaidi kwenye position zipi na zipi kutokana na aina yake ya uchezaji? Lakini usisahau jana ndiye ambaye ameassist goli la Kennedy Musonda. Nipe maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, msitu wa accessories bomba za magari ambao unapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Ukifika pale KD Car Accessories leo unaweza kujipatia accessories mbalimbali, gari yako ikawa na muonekano tofauti na gari nyingine. Pale ambapo unaponunua gari yako kwa mtu au hata pale ambapo unapoagiza kutoka Japan, ipeleke pale KD Car Accessories. Wanashonea, wana design na kuuza seat covers za magari, wana carpet za magari, wana spray air fresh za magari, Android radio size zote za magari, mziki sound bomba kabisa ya magari inapatikana pale, na hata taa za magari pia zinapatikana pale KD Car Accessories. Wafuate kupitia ukurasa wa Instagram kama k.d_car_accessories. Hakika huu ndio msitu wa vifaa vya magari hapa town. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?